Talaka zimegawanyika katika maeneo makuu mangapi? Mangapi? Kuna at-talaqu sunni wat-talaqu al-bid'i. Kuna talaka ya kisunna ya kisheria na talaka ya kibidaa. Katika sura hii Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ya ayuha nabiyu, ewe Nabii Muhammad, idha talaqtumun nisaa, pindi ambapo mtakapowaacha wanawake, fatalliquhunna liiddatihinna, muwaache katika hali ya tahara, muwaache katika hali ya usafi. Wangapi wameoa? Sije nikawa nawasemesha watoto hapa mkaniwekea mchana bure hapa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Kwa haraka haraka kama 40, 50 hivi. Na hii yaonyesha wasiooa ni wengi, mabachela. Wanaume wanaambiwa ya kuwa mtakapowaacha wake zenu, ikibidi kuacha, muwaache katika hali ya usafi. Maana yake ukimwacha mke akiwa katika hedhi umekosea. Wanaume wa damu, mnapotaka kuacha huwa hamwangalii situation. Mamie sheghele yupo katika siku zake au yuko msafi, we haikuhusu. Tatu zako, tatu za mama yako, tatu za baba yako, na tatu mpelekee bibi kijijini. Pumbavu mkubwa wewe. Wewe umeoa familia yote. Waislamu nanielewa sijui? Na upumbavu sio tusi. Sasa shehe anatukana. Kwenye Qur'ani neno la upumbavu limetajwa. Nikusomea haya. Waman yarghabu an millati Ibrahima illa man safiha nafsa, na ni nani wa kukataa mila ya Nabii Ibrahim isipokuwa yule ambaye ni mpumbavu wa nafsi. Kwenye Qur'ani kuna matusi. Kwa hiyo umechemka. Upumbavu ni sifa na sio tusi. Ujinga ni sifa na sio tusi. Tunaelewana Waislamu? Sasa ikibidi kuacha wake zenu muwaache hali ya kuwa wamo kwenye nini? Usafi. Ukimwacha mke akiwa katika hedhi, talaka yako hii ni talaka ya kibidaa, kinyume na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad. Je, hal at-talaq al-bid'i yaqa au la yaqa? Je, talaka ya kibid'a ukimwacha mke akiwa katika siku zake, talaka hii imetuka au haikutuka? Imepita au haikupita? Wanawachuoni wamehtilafiana. Kundi kubwa linasema talaka imepita, ingawa mume anapata madhambi. Ushahidi wao, Abdullah ibn Umar alimwacha mkewe akiwa katika hedhi. Umar akaenda kwa Bwana Mtume Muhammad akamfahamisha. Bwana Mtume akamwambia Umar, murhu falyuraji'ha, muamrishe mtoto wako Umar amrejee mkewe. Wakasema anayerejewa ni aliye, anayerejewa ni aliye. Ina maana talaka ile ingelikuwa haikupita, Bwana Mtume angesema, Kiswahili changu cha Temeke, la tapnak wala taprash, usipanik wala usiwe na pressure. Talaka ikutuka hapa. Mtume hakusema. Mtume akasema mwambie amrejee. Maana yake talaka ile ilipita. Ndio maana akasema mrejee, muamrishe amrejee. Kwa hiyo wanawachuoni wana kauli mbili. Wako waliosema ukimwacha mke akiwa katika hedhi talaka haikupita, na wako waliosema talaka imepita, na hii ndio kauli ya jumhur wengi katika wanawachuoni.
Kwa hiyo talaka ambayo Allah hapa anasema ya ayuha nabiyu, ewe Nabii Muhammad, ewe Nabii Muhammad, idha talaqtumun nisaa, pindi ambapo mtakapowaacha wanawake, fatalliquhunna liiddatihinna, muwaache hali ya kuwa wapo wasafi. Tena usafi tuhurun lam yujami'hu fiha, usafi ambao hukumuingilia ndani yake. Usijitie mtoto wa mjini za mwisho mwisho ukasema, ukasubiri akamaliza siku zake Ijumaa, unajua kesho Jumamosi anajitoharisha na koga josho kubwa, ukasema Jumamosi usiku kidogo nafanya mambo yangu mwisho mwisho, Jumapili namwacha. Umefanya makosa makubwa sana tena. Ili Allah akukubali kwamba umejitahidi kufata sheria zake, kanuni zake, utaratibu wake, mwache mke akiwa msafi, usafi ambao kandamiza nafsi, usimguse muda wa kuwa umetia nia ya kumwacha. Wanaume wadaa mwisho mwisho mnazo hamuna. Sasa mwisho mwisho wa nini? Ya kufa? Mwisho mwisho wa nini?